The impossible to be possible, it is possible. Inawezekana kabisa kuamua kukifanya kitu na kikafanikisha kwa 100% endapo tu utakuwa na msimamo kwenye hicho unachokifanya. Langu jina naitwa Ritha Komba, niko hapa leo kuzungumza na wewe ambaye unatamani kuona malengo yako yanatimia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa kuanzia tu mada yetu ya leo inazungumza hivi: action speaks more than words. Yani vitendo vina nguvu ama vinaongea zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo wengi tumekuwa ni waongeaji sana. Wengi tumekuwa tuna maneno mengi na tuna mipango mingi, lakini mwisho wa siku hatuwi watendaji kazi wa kutimiza yale ambayo tunayapanga ili tuweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Unakuta tu mtu anasema mimi nataka nijenge nyumba kubwa, mimi nataka mwakani nipate ukumbi ambao utaingia watu 500 ili niweze kujipatia kipato. Kwa hiyo anaishia yule mtu kwenye maneno tu. Aliongea mwaka jana ikapita, akaja mwaka 2019 ikapita. Kwa hiyo bado tunaona tu mtu yuko kwenye maongezi, anaongea hiki akijatimia kimewekwa pembeni, anakuja kuongea kwenye kingine nacho akijatimia amekiacha. Unafikiri ni nini hapo kinatokea? Kitu gani unafikiri kitaweza kukusaidia wewe kupiga hatua? Kwa leo nataka nikupe vitu viwili vitatu ambavyo vitaweza kukusaidia wewe uwe ni mtendaji zaidi kuliko kuwa muongeaji mwenye kupanga mipango alafu ikakosa kutimia. Kitu cha kwanza, uwe na imani. Uwe na imani kwenye kile ambacho unataka kukifanya, lakini zaidi sana kuliko vyote, imani yako iko kwa Mungu. Imani yako iwe kwa Mungu ambaye anakuwezesha wewe kukifanya hicho ulichokipanga, kwa sababu kama binadamu huwa tunapanga kwa akili zetu, lakini yupo Mungu ambaye anayajua mawazo yetu. Yuko Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa ni vizuri tukimshirikisha yeye, tukampa nafasi na sisi wenyewe tukamwamini yeye, tukakiamini kile tulichokuwa nacho na tukaamini ule uwezo ambao Mungu ametupa. Hapo ndipo tutakapoweza kuwa na vitendo na si maneno. Lakini kitu kingine nataka nikwambie, usijilinganishe. Yani wewe jitofautishe na wenzio, uwe wa tofauti. Usitake kufanya kitu ambacho mtu fulani anafanya, ama usitake kufanya kitu ukaonekana umefanya kama mtu fulani anavyofanya. Kwa mwisho wa siku utajikuta uko pale pale, hakuna kitu ambacho unakifanya kikakuletea wewe utofauti na wanachokifanya watu wengine. Kwa hiyo ili uwe the best na usiwe mtu wa kuzungumza tu bali mtendaji, lazima unachofanya kionekane. Hata mtu akija anajua kabisa huyu ni Amina na yule ni Asha. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya wewe ambaye upo, yani wewe namna ya wewe jinsi unavyojiweka lazima iwe tofauti na wengine, kwa sababu Mungu amempa kila mtu uwezo wake wa tofauti, na inawezekana kabisa kukifanya kitu katika utofauti na wewe kujitofautisha na wengine, kwa sababu identity yako haifanani na mtu mwingine. Uwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu kwenye kila kitu unachokifanya ama unachokisema, ni rahisi sana kukitimiza. Lakini ukikosa nidhamu, mwisho wa siku utajikuta unaongea, lakini kutimiza kile ambacho unakisemea ama unakizungumzia kwamba unataka kukifanya, hautaweza kukifikia. Ila ile nidhamu ambayo utakuwa nayo, ambayo ndani yake italeta juhudi, italeta kukiheshimu kile ulichokuwa nacho na kukijali, ndiyo itakayokufanya wewe usiwe muongeaji bali mtendaji, na kile utakachokuwa nakifanya kikaonekana zaidi. Na kitu kingine hapa kitakachokusaidia zaidi ili usiwe mzungumzaji ni kuacha ile mambo ya kutaka kufanya mambo makubwa yaliyokuwa nje ya uwezo wako. Wewe unajua kabisa uwezo wako ni wa shilingi 100. Unataka ufanye kitu cha mamilioni, hautaweza kufika kwa sababu mawazo yako yamekuwa makubwa kuliko kipato unachokimiliki. Na hapo ndipo tutarudi kule kule, kwa sababu unaongelea vitu vya uwezo wa juu. Kwa hiyo utakuwa kila siku huwezi kutimiza hicho, utakuwa ni muongeaji kwa sababu ule uwezo wa wewe kukifanikisha kile kitu ni mdogo. Kwa hiyo usiwe muongeaji sana. Kwa hiyo ili usiwe muongeaji sana, Unatakiwa ujue ufanye nini na kwa wakati gani kulingana na uwezo ambao Mungu amekupa. Jambo lingine ambalo naweza nikakwambia, never give up, yani usikate tamaa. Watu wengi tumekuwa tunapanga mipango lakini si wavumilivu ndani ya ile mipango. Kwa unakuta kitu kidogo tu kikitokea, mtikisiko wowote ule ukitokea, ni rahisi sana wewe kusema mimi siwezi kuendelea mbele, kwa sababu unaogopa nitashindwa, unaogopa watanicheka. Kwa hiyo mtu anayekata tamaa siku zote ataishia kupanga mipango na asiweze kutimiza hiyo mipango kwa sababu ya kukosa hali ya uvumilivu ndani yake inayompelekea kukata tamaa. Never give up. Ukianzisha chochote kile, hata kama ni kidogo, kisimamie. Hata kama ndani yake kina changamoto, pambana nacho. Inawezekana kabisa kisikuletee faida, kisikuletee mafanikio, lakini amini, ukiendelea kuwa mvumilivu hautaweza kukata tamaa, na hicho kidogo kitakufanya uwe mwenye thamani na kuonekana kwamba wewe sio mzungumzaji wala sio mwongeaji bali ni mtendaji. Kwa tuache kuwa waongeaji sana, tusimame kwenye utendaji zaidi kwa kutokata tamaa. Onyesha dunia kama unaweza. Ionyeshe dunia kwamba unaweza. Show the world that you can do it. Kwa ukishindwa kuionyesha dunia kwamba unaweza, usitake dunia ikujue unaweza, bali ionyeshe dunia ya kwamba wewe unaweza. Utakapoionyesha dunia kwamba wewe unaweza, hakika nakwambia hautakuwa mzungumzaji tu, bali utakuwa siku zote ni mtendaji, kwa sababu action speak more than words. Yaani kile unachokifanya kinaongea zaidi kushinda kile unachokiongea. Kwa hiyo hata usipoongea, automatically tu yale unayoyafanya dunia inaona kabisa huyu mtu anafanya kitu. Na kitu kingine, uwe focused, be focused. Yaani ubaki kwenye hicho kitu, kwenye hilo wazo. Leo umekuja na wazo hili, unashangaa kesho umeingiza wazo jingine, kesho kutwa una wazo jingine tena. Kwa hiyo usipokuwa focus, lazima utaangukia kwenye kuzungumza zaidi kuliko kutenda. Kwa naomba, umesema kwamba mwaka huu unataka kufungua kiwanda cha viatu. Hakikisha unabaki kwenye kiwanda cha viatu. Ukihamisha wazo, lazima kile kiwanda cha viatu kitakuwa kimekufa. Umehamia kwenye wazo lingine, ina maana lile wazo la kwanza hukuliwekea mkazo, hukufocus nalo, yani hukulitilia maanani kwamba linatakiwa lisimame. Kwa mimi ninachokuomba uwe una focus. Ukifocus kwenye hicho unachokifanya, haijalishi utakuwa umepita kwenye vitu gani ama umekutana na changamoto gani, bado utaendelea kukifanya kwa sababu hicho ndicho ambacho ilikuwa kiu yako kukifanya, na mambo mengine yatakuwa yamejidhihirisha yenyewe dhahiri. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe katika habari ya action speaks more than words, lakini naomba kwa leo niishie hapa ili tuweze kupata tafakari ya zile point ambazo ni chache nimeziachia kwako. Mwisho kabisa nikukumbushe tu ya kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yangu, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja kwa ajili yako ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Vile vile nifuatilie kwenye Instagram account yangu, ninaitwa Ritha Komba. Una maoni, una ushauri, niandikie kupitia namba inayopita hapo chini. Mungu akubariki sana. Kwa heri.